Kitu juu yako. Na nilipokuwa ninaangalia nilikuwa sijaelewa. Lakini nilikuwa ninaona shambulizi la shetani ambalo limetumwa juu yako. Na hili shambulizi limekuja kuua. Kwa hiyo wakati mimi nikiwa madhabahuni wewe ulikuwa hujaja. Lakini naona mtu kama wewe ukiwa unakuja. Kwa hiyo Mungu akaniambia vile vitu ambavyo shetani amekufanyia. Sawa. Kwa sababu nilikuwa ninaona shetani akiwa anatuma pepo. Ikiwa mtoto anachezea kuna roho ambayo iko nyumbani kwenu, roho ya mauti ambayo ninaona ikiwa inawaua ugonjwa wa pressure.
Ndio. Ndio, ndio.
Eh? Kwa hiyo wakati kabla hata hujaja, Mungu alikuwa ananionyesha nguo hii rangi ya mbele ndio alikuwa nimeelewa. Akaniambia kwamba huyu mtu msaidie, kwa sababu hawa watu wanakufa, lakini kuna vitu ambavyo vinavamia kwenye vifua vyao. Nasababisha kitu kama pressure au kama pumu ndani ya kifua, ili kuzuia mtu asiweze kuishi.
Ni kweli nina pumu.
Eh?
Nina pumu.
Una pumu? Oh yes.
Prophesy.
Kumbe una pumu.
Eh.
Okay. Maana wakati mimi nikiwa madhabahuni nilikuona na ndio maana napenda kuambia Mungu anakujua zaidi ya jinsi unavyoelewa. Niambia kwamba hiki kitu ni shambulizi ambalo limetumwa kwenye familia. Mama, upande wa mama yako huku wanauma pumu wengi sana.
Kweli.
Eh?
Ndio.
Ama nakusingizia labda.
Ni kweli.
Ni kweli?
Eh.
Okay.
Prophesy, man of God.
Let me prophesy. Wewe unalia? Eh?
Mungu mkubwa sana jamani, yaani Mungu mkubwa sana, yaani kwetu wote pumu wote wote.
Eh? Kwa hiyo wote pumu. Kwa hiyo nani kwako?
Mamangu mzazi.
Mama mzazi. Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Sio kama mimi kaniambia, hawajaniambia niambie. Ah, sema tabiri nabii wa Bwana.
Tabiri nabii wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama, kile ambacho kimerushwa juu yenu ni roho za mauti. Kwa hiyo zinapelekea kwamba maisha yenu yauawe kupitia hii pumu. Sawa?
Sawa.
Lakini Mungu ameniahidishia kwamba utapona.
Amen.
Sio kesho, leo.
Prophesy, man of God. Pia na pumu.
Eh?
Nimekuja nao pia wana pumu.
Ne?
Wengine nimekuja nao wale pale wana pumu.
Watoto wako leo inaisha.
Kutoka nabii wa Bwana.
Unajua tu kwamba hiki kitu Mungu amenionyesha kikiwa chini ya kaburi. Anaelewa?
Amen.
Kwa sababu alikuwepo bibi yenu, anaelewa?
Ndio.
Ambaye aliachiliwaga urithi wa uganga. Anaelewa? Ambapo huo urithi wa uganga alikuwa ameachiliwa, ndio ninaona alikuwa anatunza hizi tunguli, na hizi tunguli ndio zinapelekea watu wote wanaumwa kifua.
Zoom it, man of God.
Unamjua kwamba alikuwa mganga nyumbani?
Eh?
Unamjua kwamba alikuwa mganga?
Bibi yangu.
Eh?
Bibi yangu.
Eh?
Zoom it, man of God.
Sema prophesy.
Prophesy.
Ni nani alikuwa mganga?
Bibi yangu.
Bibi yako.
Prophesy.
Ati mama uliandika message ukaniambia? Sio uliandika message ukaniambia? Eh?
Wala unijui na mimi sikujui.
Okay. Hiyo itanisaidia. Daktari kamaliza amalize kazi. Huyu bibi ninamwona akiwa na mikoba. Na ile mikoba ndo ambayo imebeba hivi vinyamkera, hivi vya pumu. Na huyu bibi ilikuwa kwamba alipokea uganga ili asiumwe pumu. Kwa hiyo hiyo roho ya uganga inawatafuta nyie ili kubeba uganga, na kukataa mnaumwaga pumu ili kurithi mikoba ya bibi.
Zoom it, man of God.
Hiyo ndio shida ambayo ipo. Kwa hiyo sasa nilichokiona ni ya kwamba Tatizo liko chini ya kaburi la bibi. Ndio shida ilipo, yani chanzo. Biblia inasema kwamba ameniambia hii leo nivuruge. Maana hii iko chini. Hii pumu iko chini kwenye kaburi.
Amen.
Kwa hiyo hatutaimaliza bado itakuwa italeta shida. Maana inaendelea kuwavamia, kuwavamia na kuwavamia. Ndio hivi vitu huwa mama unaota ndoto nyingi za kufa kufa. Ni kama tu unakufa, ni kama unakufa, ni kama watu wanakuzika, ni kama uko kwenye msiba, ni kama yani unakufa saa yote. Yaani wewe una vile vitu vya bibi yako, vile vitu vya bibi yako wewe umevibeba. Na hivi vitu vinasumbua, ndio sababu wewe kwenye maisha yako hujawahi kutulia, wewe hujawahi kuwa na raha. Kuanzia kwenye familia yako wewe na baba watoto, sioni amani yoyote tangu mkiwa wadogo.
Tabiri tukuone nabii wa Bwana.
Mpe maiki aseme.
Amen. Ni kweli.
Kwa sababu ni kama vile ninaona maisha yako yakiwa yanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani ilikuwa na maisha ya kugusa hapo na kugusa hapo na kugusa hapo na kugusa. Ni kama maisha yako yalikuwa hayana msingi wowote. Ni kwa sababu ya kinyamkera kilichokuwa chini ya kaburi ambacho hakitaki maisha yako atulie. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hata kama nitamjambo njoo mama. Haleluya. Amen. Hili ni kosa ambalo inabidi kulifanyia marekebisho na tunalifuta.
Amen.
Unanielewa? Unanielewa?
Naelewa.
Kwa sababu nisipolifuta watakuwa kabla ya muda, jinsi wanavyoua wengine.
Amen.
Yaani watu wanaokufa wanauawa na vinyamkera ambavyo viko chini. Na yule bibi ni mpaka kama sasa bado hajafa, maana anawatokea wengi. Maana bado ile roho yake ni kama inaishi. Ni kitu kigumu sana.
Amen.
Usiogope, nakuombea leo.
Amen.
Sawa? Sogea. Ungapi anatamani pumu? Itoke!
Itoke.
Sema itoke!
Itoke.
Mama, leo napona pumu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Vinyamkera ambavyo viko chini ya kaburi. Vinyamkera vilivyo chini ya kaburi. Ng'oka kifuani. Haya, haraka. Haraka. Toka haraka. Toka kwenye kifua. Toka kifuani. Achia kifua chako. Achia kifua. Kuna vitu vinatoka hapo. Sasa hivi. Toka. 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 Achia kifua. Wewe achia. Achia bado. Achia. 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 Kuna vitu vinapanda. Haya, tokeni. Kwenye kaburi, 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 kwenye kaburi. Natuma moto kwenye kaburi. Natuma moto kwenye kaburi. Kwenye kaburi natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Yes. Weke mkono kwenye kifua. Weke mkono kwenye kifua sasa. Yes. Out! Pepo la Mungu. Out! Toka. Left, left. Out! Mkono, mkono, mkono. Out! Hicho kinyamkera kilicho kifuani. Toka! Achia kifua. Achia. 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 Out! Out! Yes. Kwa heri kinyamkera. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri ndani ya mwili huu. Kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Amen.